Hii nashindwa hata kuelezea, yani limekuwa ni pigo, lakini imefika kwamba it's enough, yani imetosha. Yani tunatamani na wananchi wamekuwa na uchu mkubwa sana, na yote kote mpaka watoto, yani umekuwa ni upendo mkubwa, upendo uliokithiri. Yani Paul Makonda ameweza kuwashika wananchi wa Tanzania kwa ujumla, taifa kwa ujumla, sio viongozi, sio wasanii, sio wafanyabiashara, sio vijana, mpaka watoto wanatamani na wanauhitaji sana kuweza kujua Paul Makonda yupo katika hali gani. Umekuwa ni upendo mkubwa sana ambao sidhani tu kama ingekuwa ni rahisi kwa kiongozi mwingine ukiachana na Paul Makonda, lakini yote kwa yote umekuwa ni upendo ambao unafanya kabisa uweze kuleta chachu kwa vijana, kwa viongozi, lakini pia na taifa kwa ujumla kwamba Paul Makonda yuko wapi, na kama pia yupo South Africa kimatibabu, manake watoto, vijana, wazee na lika zote kiujumla wanamwombea aweze kurejea salama salmini. Yaani siku zote sisi ni binadamu, ukiachana kila nafsi itaonja umauti, lakini binadamu amekuwa na mapungufu yake, amekuwa na madhaifu, lakini kila binadamu ukiacha na madhaifu yake na mapungufu yake, ana ubora wake. Paul Makonda, yani unaweza ukawa unamsema kwa upande wako ambao uliona madhaifu yake, lakini vipi kuhusu upande wake pia wa yale ambayo ameweza kuyafanya kama ni sehemu ya ubora wake? Kila binadamu amekuwa na pande zote hizo mbili. Cha msingi ni tuendelee tu kumwombea, lakini ku keep in touch. Unachotaka kufanya ni kusubscribe, like na kucomment katika channel yetu ya Hatuboi Media, and this is how we do.